Safi mtazamaji, habari za hivi sasa zinazozidi kutufikia katika dawati letu la habari ni kuhusiana na Mheshimiwa Babu Owino. Mheshimiwa Babu Owino ameweza kufanya ziara ya ghafla katika kaunti ya Mombasa. Hajaweza kuandamana na kiongozi yeyote yule wa chama cha Orange Democratic Movement. Katika ziara hii ameweza kuiongoza yeye pamoja na watu wake wa karibu, huku maswali mengi yakiibuke kwamba je, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga atakuwa ameweza kufanya uamuzi kwa kumteua Mheshimiwa Babu Owino kama mrithi wake mkuu wa kisiasa katika chama cha Orange Democratic Movement kutokana na mapokezi ya ajabu ambayo Mheshimiwa Babu Owino ameweza kuyapata katika kaunti ya Mombasa. Ni kinyume na jinsi ambavyo watu waliweza kuamini ya kwamba Babu Owino ataweza kupata mapokezi makubwa akiwa nyumbani pekee huko Luo Nyanza, ila mapokezi ambayo ameweza kuyapata katika kaunti ya Mombasa ni sawia na yale ambayo amekuwa akiyapata katika eneo la nyumbani la Luo Nyanza. Hivyo basi ikiwa katika nafasi bora kwa ajili ya kuteuliwa kuwa kiongozi ambaye ataweza kumrithi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kama kiongozi mkuu wa chama cha Orange Democratic Movement. Na endapo wewe binafsi ungependa Mheshimiwa Babu Owino aweze kuwa mrithi wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa chama cha Orange Democratic Movement, nifahamishe maoni yako, pia like na subscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.